Bana, leo nahisi nimeibiwa. Nimeibiwa kwa staili gani? Siku zote nasemaga watoto wa mjini wale wanaojiita wazawa Kariakoo na watukanaga, ila leo nimepigwa. Ila hapa Uganda nimeuziwa milioni 3, milioni 3 laki sita na ishirini na ngapi, ambayo ni dola 1,000. Kwa Tanzania inakuwa kama milioni 2 na ngapi, hiki kiatu peke yake. Soksi nimeuziwa 300,000, hizi hapa. Hizi complete nimeuziwa dola 500, ambayo ni kama milioni 1 na laki ngapi na laki sita sijui. Kwa hiyo hapa unaponiona naweza nikawa hii kofia nimeuziwa 300,000. Hapa naweza nikawa nimetumia kama kwa mbao wote ni kama milioni 30 ya Tanzania. Kweli jogoo la shamba liwike mjini, lakini ndo ninawika. Ningekuwa sina cha watu kuniibia wasingeniibia. Kwa hiyo nimeibiwa kwa sababu ninacho. Sasa wewe ambaye ni mjanja alafu ulichonacho ni 1,200 tu, una kitu. Ukitaka kujua kuna utofauti kati ya kuwa na pesa na kutokuwa na pesa. Umeniona hapa nilipo, niko first class. Onyesha hapo nyuma. Hapo nyuma niko mimi na binti yangu tu ambaye anakaa hapa, lakini hizi seat zote seat class, hizi first class nimepoa mwenyewe. Alafu watoto wa mjini wako. Watoto wa mjini wako mwisho kule. Wachungulie. Wachungulie watoto wa mjini. Utaki kuwachungulia? Utaki? Hataki kuwachungulia watoto wa mjini. Oya wanangu. Kwa hiyo hapa nimevaa milioni 30. Ndugu zangu wa Kenya, tukubaliane, mimi nina hela, vijana wenu hawana. Dola 1,000, dola 100, dola 500, dola mia, dola 5,000, sio 500, dola 5,000, dola 5,000, dola 5,000, dola 5,000, dola 10,000. Kenya, tukubaliane tu, vijana hamna hela, mimi nina hela. Utaniambia nini sasa, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi? Yaani mkichanganya hao vijana wenu wote wanaojifanya matajiri wa Kenya hao wote, hao wanaojifanya matajiri wa Kenya wote hao, waje wafuge mbwa nyumbani kwangu, ni waajiri wao, wanalisha mbwa na kufanya mambo mengine. I'm done.
Yes, anaitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. So siku ya leo aliingia pale Instagram na akaweka hiyo videos akilalamika kuwa amepigwa fedha nyingi sana, hawezi kuziwa vitu gharama hivyo, wakati viatu hivyo akienda pale ya Kariakoo anapata kwa bei nafuu kabisa, lakini amepigwa zaidi ya dola 1,000. So dola 1,000 kibongobongo ni zaidi ya milioni 2 kama na laki saba hivi. So unaona namna gani ilivyokuwa gharama kwelikweli, na akataja hapo t-shirt kwa amenunua kwa pesa nyingi pia, na hizo cheni pia amenunua kwa bei kubwa sana. So jamaa ana fedha kweli kweli, kama mnavyoona hapa amekaa first class kabisa kwenye ndege. Ukikaa first class kwenye ndege basi ujue na fedha yake inakuwa ipo juu sana. That's why wengi wanashindwa sana kumudu first class. Hizi seat za first class inakuwa ni bei kubwa kweli kweli. Kwenye first class unapata huduma nyingi sana tofauti na ukikaa siti za kawaida. So Chief Godlove ameamua kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa mjanja siku zote, kuna siku lazima huwa anapatikana. So na yeye siku yake imefika na amepigwa kiasi kubwa sana cha fedha ukilinganisha na siku nyingine ambazo huwa ananunua vitu kwa bei ya chini, hasa hasa kwenye masuala nzima ya mavazi. Na akaanza kuwacheka wale ambao wanakaa siti za kule nyuma kabisa, akasema huenda hawana pesa za kutosha kama anazo yeye Chief Godlove. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Usisahau kushusha comment yako sehemu ya comment section. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.